Hii ni JMTV ambayo kuletea matukio ya kivita kila siku kutoka nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Taarifa za hivi punde kutoka vita vya Urusi na Ukraini zinasema milipuko kadhaa ya makombora ya Urusi imesikika katika mji mkuu wa Kyiv nchini Ukraini muda mchache uliokwisha kupita, ambapo katika mji huo ilisikika takriban milipuko minne mikubwa sekunde chache tu baada ya mashambulizi ya angani yaliyotokea mwendo wa saa 4:30 asubuhi, wenyeji wa eneo hilo walipoona moshi ukifuka kutoka benki ya kushoto ya jiji hilo la Kiev. Na baadaye amri ya jeshi la anga ya majeshi ya Ukraini ilitangaza tishio la silaha za balistiki, wakati huo tahadhari ya anga ikitangazwa rasmi. Na katika chapisho kwenye ukurasa wa Telegram, utawala wa kijeshi wa Kiev uliwataka wakazi kuchukua makao haraka ili kujilinda dhidi ya mashambulizi hayo. Serhiy Popko, mkuu wa utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev, alisema katika chapisho kwenye ukurasa wa Telegram kwamba uchafu kutoka kwa kombora lililozuiliwa ulikuwa umeanguka katika wilaya ya Pechansky ya jiji na kuharibu jengo la makazi. Serhiy Popko, mkuu wa utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev, alisema kupitia chapisho lake kwenye ukurasa wa Telegram, uchafu kutoka kwa kombora lililozuiliwa ulikuwa umeanguka katika wilaya ya Pechansky ya jiji na kuharibu jengo la makazi. Na baadaye kabisa Klitschko alisema mtu mmoja amejeruhiwa mjini Pechansky na amepata matibabu katika eneo hilo la tukio, na habari zaidi juu ya majeruhi ya mashambulio hayo bado hazijawekwa wazi kuwa ni idadi ya watu wangapi waliojeruhiwa na idadi kamili ya watu ambao labda wameuawa kupitia mashambulizi hayo ya Urusi. Na baadaye mamlaka ya Ukraini katika mji wa Odessa ilisema kuwa shambulio lingine la ghafla la Urusi la kutumia ndege zisizokuwa na rubani kusini mwa Ukraini limejeruhi watu takribani 11 na kuacha sehemu za Odessa bila kuwa na umeme. Vikosi vya ulinzi vya kusini mwa Ukraini vilisema mawimbi kadhaa ya ndege zisizokuwa na rubani yalizinduliwa kutoka Bahari Nyeusi na nane yalipigwa risasi katika eneo la Mykolaiv la Odessa Oblast. Debris kutoka ndege isiyo na rubani iliyozuiliwa ilianguka kwenye jengo la makazi katika mji wa Mykolaiv na kusababisha moto ambao ulijeruhi watu takribani 11 ambao wawili kati yao wamelazwa hospitalini, kwa mujibu wa Vitali Kim, gavana wa eneo hilo la Mykolaiv Oblast huko nchini Ukraine. Shambulio hilo la ndege zisizokuwa na rubani pia liligonga kituo cha kawi huko Mykolaiv Oblast na kusababisha moto ambao ulizimwa, kilisema kikosi cha ulinzi cha Southern Defense Forces kupitia mtandao wa Telegram. Na pia baadaye liliongeza kuwa hakuna majeruhi walioripotiwa mjini Odessa, ila miundombinu ya nishati iliharibiwa wakati wa shambulio hilo la ndege zisizokuwa na rubani. DTEK, kampuni kubwa zaidi ya nishati ya kibinafsi nchini Ukraini, imesema shambulio hilo limeharibu kituo chenye nguvu nyingi za voltage na kuongeza kuzimwa kwa dharura kunawekwa katika mji na wilaya kadhaa katika nchi ya Ukraini. Vikosi vya Urusi vilizindua zaidi ya ndege 150 zisizokuwa na rubani na makombora katika miji ya Ukraini na miundombinu usiku kucha tarehe 21 na 22 Machi katika kile kilichoitwa shambulio kubwa zaidi la halaiki katika gridi ya taifa la Ukraini katika vita kamili. Jeshi la Urusi lililenga zaidi ya vituo 130 vya kuimarisha miundombinu ya nishati ikisababisha kukatika kwa umeme kwa karibu wa Ukrainia milioni 1.5, ambapo shambulio hilo pia lilikumba kituo kikubwa zaidi cha kuzalisha umeme nchini Ukraini, kituo cha maji cha Dnipro Hydrogen Plant. Na hii ndiyo taarifa ambayo imetufikia hivi punde.
Juu ya kile ambacho hadi sasa kinaendelea katika uwanja wa vita baina mwa nchi hizo mbili, Urusi pamoja na Ukraine. Taarifa zaidi pia nitakufahamisha hapo baadaye. Cha msingi hakikisha umegusa neno subscribe ili pia kuendelea kupata taarifa zote ambazo nakuwa nakufahamisha kila wakati. Hii ni JMTV, karibu sana hapo baadaye.